Déclaration de presse du commandant mouvement Wazalendo Nord et Sud Kivu. Nous, commandant mouvement Wazalendo du Nord et Sud Kivu, exprimons notre indignation face à un comité virtuel national de Wazalendo mis en place par un certain Dadi Saleh Idi à Kinshasa. Nous contestons avec le plus grande fermeté toute démarche tendant à reconnaître et à légitimer ce comité issu des personnes étrangères à la résistance n'ayant jamais participé au processus de paix déjà organisé, dont notamment 1. Nairobi 1, 2 et 3. 2. Centre Amani de Bukavu. 3. Murhesa 1 et 2. 4. Dialogue intercommunautaire tenu à Kinshasa. 5. Et à l'invitation du chef de l'État en avril 2024.
Hamjambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kuungana nasi katika taarifa zetu za habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa yake Janvier Emmanuel Kaluhya, tukaribishe kuweza kuungana nasi katika habari zetu za siku ya leo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, usikose kujiabone kwenye chaneli yetu, kulike pia kushare kwa wengine tunapotoa habari zetu kila leo, wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Vituo vyetu vinapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika jiji na tarafa letu la Uvira. Langu jina naitwa Janvier Emmanuel Kaluhya. Nikukaribishe kabisa kuweza kuungana nasi katika habari zetu za kila siku. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, usikose kujiabone kwenye chaneli yetu, kulike pia kushare kwa wengine tunapotoa habari zetu kila leo, wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Kuna nambari yetu ya WhatsApp iko hapo chini. Ukiwa na maoni au pendekezo kabisa, usisite kabisa kuweza kutuandikia. Yale ambayo tutakayozungumzia katika habari yetu ya siku ya leo ya tariki 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2026, tutaweza kuzungumzia kabisa kuhusu mazungumzo na waandishi wa habari ambapo iliyofanyika huko maeneo ya Kinshasa, naye waziri Floribert Anzuluni ambaye aliweza kutangaza hatua muhimu kati ya mchakato wa amani. Akizungumza na waandishi wa habari huko Kinshasa, waziri huyo alitaja kuwa tayari Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekubaliana na nchi ya Rwanda ili nchi ya Rwanda iweze kuondoa wanajeshi wake katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia. Hatua hii ambayo itatekelezwa baada tu ya wapiganaji FDLR kuanza kabisa kukusanya silaha zao. Na pia kuna baadhi ya wazalendo ambao wamepinga kabisa kauli ya kuunda umoja wa wazalendo wa kimataifa ambao kabisa ulikwenda kinyume, ni lazima nao pia wangepaswa kushirikishwa. Na katika ngazi ya chama cha kisiasa, Seneta Sona Kamitatu ajiuzulu kutoka chama cha Ensemble pour la République chake Moise Katumbi. Hapa kutokana na kibarua ambacho alichokiandika utakwenda kugundua mengi. Na hapa mjini Uvira tutazungumzia kabisa ghasia ambayo imekumba jamii ya Bavira wakati General Rene Itongwa ashotwa kidole kwa kutaka kupiga risasi wakati wa sherehe za kushimika mwami wa Bavira. Haya na mengine ni kukaribishe kuweza kuungana nasi mwanzo hadi mwisho katika habari zetu za siku ya leo. Na moja kwa moja tuanze na habari zetu za siku ya leo. Katika ziara yake ya kikazi, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kuwasili Jumatatu ya tariki 29 Julai mwaka 2026 mjini Kamina, makao makuu ya mkoa wa Lomami. Ni baada tu ya kupokelewa na umati mkubwa wa wananchi waliojitokeza kumlaki rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo anaandaa kuzindua rasmi kiwanda cha kuchukua na kusafirisha maji cha Loi kilichoko takriban ya kilomita 10 kutoka katika miji ya Kamina. Ni kiwanda hicho ambacho kitakachohudumia zaidi ya 70,000 Za maji kwa siku. Hivyo ndivyo zilivyotaja duru zetu zikitaja kuwa kiwanda hicho ni kwa ushirikiano kati ya Uchina na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiwanda hicho kitahudumia wakazi wa Kamina Centre pamoja na kambi ya kijeshi ya Kamina ambayo imekuwa kabisa bila maji safi ikiwa zaidi ya miaka 50 tangu kuweza kusimamishwa shughuli za kampuni ya Sadalme. Baadaye katika siku hiyo Rais Felix Tshisekedi atafanya mazungumzo na viongozi wa kisiasa pia wa kiutawala wa mkoa wa Haut-Lomami pamoja na makada wa kambi za kijeshi za Kamina ambapo ni miundombinu muhimu kwa ulinzi wa taifa. Baada tu ya shughuli hizo, rais ataendelea na ziara yake ya kikazi kuelekea kituo cha kilimo na ufugaji Kinyama Kasese ili kujionea hali namna gani vilimo vinavyoendelea katika eneo hilo. Ikiwa tunaendelea na taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili, wazalendo wa Kivu wapinga kuundwa kwa kamati ya kitaifa bila rizamu yao. Katika tamko hilo ambalo lilosomwa na Dominique Ntaruhuse, kamanda wa kundi la CMC FPP, wawakilishi wa vijana wazalendo kutoka Kivu Kaskazini na Kivu Kusini wameeleza kupinga vikali pamoja wote kwa kuunda kamati ya kitaifa ya wazalendo bila kuwasiliana na viongozi wa ngazi za chini pamoja na za juu. Katika tamko hilo walilotia saini, wamesema kuwa hawatambui Dadi Saleh Idi kama mwanachama wa haraka za wazalendo. Aidha, wameomba kushirikishwa pamoja kwa moja katika mazungumzo hayo ili kurejesha amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pamoja na kutoridhishwa kwao kuhusu namna ya kuendeshwa kwa uongozi wa haraka. Hivyo wazalendo wa Kivu wameendelea kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi kwa kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ninaloendelea kabisa kutaja kuwa ni vema kupinga Rwanda na kuomba Rwanda iweze kurudisha na kuondoa wanajeshi wake katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti yao imeweza kusomwa katika lugha ya Kifaransa.
Déclaration de presse des commandants mouvement Wazalendo Nord et Sud Kivu. Nous, commandants mouvement Wazalendo du Nord et Sud Kivu, exprimons notre indignation face à un comité virtuel national de Wazalendo mis en place par un certain Dadi Saleh Idi à Kinshasa. Nous contestons avec le plus grande fermeté toute démarche tendant à reconnaître et à légitimer ce comité issu des personnes étrangères à la résistance n'ayant jamais participé au processus de paix déjà organisé, dont notamment 1. Nairobi 1, 2 et 3. 2. Centre Amani de Bukavu. 3. Murhesa 1 et 2. 4. Dialogue intercommunautaire tenu à Kinshasa. 5. Et à l'invitation du chef de l'État en avril 2024. Nous rappelons que toute démarche nous concernant exigerait au préalable notre participation pour ne pas donner chance aux opportunistes qui sont à la quête de positionnement politique au détriment des combattants engagés au front qui continuent à tomber sur champ d'honneur. Nous demandons au président de la République, chef de l'État et premier Muzalendo de 1. Barrer route aux politiciens ennemis qui le soutiennent et le comité que nous ne reconnaissons pas et qui ne maîtrise rien de ce qui se passe sur les lignes de front, à part les informations ramassées sur les réseaux sociaux. 2. À être consulté pour participer au dialogue qui pointe à l'horizon. Fait à Beni le 28 juillet 2026.
Buingo Karairi Janvier, komanda wa APCLS.
Dominique Ndaruhutse, commandant CMC bar FDP.
Machano Noah Chui, komanda Mai Mai Lamuka.
Obedi Ngao Patrick, commandant mouvement CRD.
Mazero Ubanda Komando, komanda Force Divine Simba.
Boaz Delfe Frank, commandant mouvement Mai Mai FARDPS.
Mwanuka Maeshe Paul, commandant mouvement IPPC.
Nitsi ya Kilimali Kifutwe Moise, représentant FDDH Bar Nyatura.
Chakawale, commandant mouvement patriote victime de massacre.
Santa Machelo, Marcelin Shenkukunkuba, le porte-parole Synergie Walikale.
Commandant mouvement APDC Synergie Bunyakiri Baigi Maguru.
Tira Mashite, commandant mouvement Uhuru Action Toto.
Saudi Dunia Inyasi, commandant second mouvement ANCDH Bari AFDP.
Chijingi Kotala Dedie, commandant mouvement Pareko FF.
Maurice Katindi Basila Jésus, commandant mouvement RMRPDC.
Bahati Mpunyira Marocain, commandant mouvement GAV.
Jean-Paul Tsongo Marungu, président mouvement FPLC Synergie Front Grand Nord.
Commandant mouvement Mwangaza Mungu anahuruma IPSR.
Merci à Mike, représentant défendeur FDDP.
Akiba mwisho coordinateur Raia Mutomboki Renove.
Si Muhima Salomon, porte-parole IPPC.
Nini nsi Bayeno Augustin, commandant mouvement MAC.
Ikiwa tunaendelea na taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili, Waziri Floribert Anzuluni atangaza hatua muhimu katika mchakato wa amani. Akizungumza wakati wa mkutano na waandishi wa habari mjini Kinshasa, waziri wa ushirikiano na kikanda wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Floribert Anzuluni amesema kuwa Rwanda imekubali kuondoa wanajeshi wake katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatua hii walieleza kuwa ni kuondoa kile walichokiita hatua za juhudi za kuleta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande wake, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekubali kuendelea na juhudi za kuiondoa tishio la FDLR, kundi ambalo Rwanda inalokuwa ikidai kuwa ni tishio kwa usalama wake. Waziri Anzuluni amesema pia kuwa kuna maendeleo muhimu kati ya mchakato huo, akitangaza kwamba kundi la FDLR limesaini jana itifaki ya kuondoa silaha, kuvunja vikosi vyake na kuwekwa katika maeneo maalum ya mkusanyiko ama kantonema baada tu ya mchakato wa muda mrefu. Kwa mujibu wa waziri huyo, hatua hiyo ni maendeleo makubwa katika juhudi za kurejesha amani na utulivu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa tukitaja kuhusu mchakato pia kuendelea kuboresha muhula wake, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi aliweza kutaja kuwa katika muhula wangu wa pili nitatumia muda wangu wote katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nikiwa ndani ya nchi kwa muda mrefu, pia muda mchache nje ya nchi. Hapa kitaja kuwa tayari kuna gari ambazo zimetengwa za msafara itakalokuwa ni kwa huduma ili kurejesha amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kufanya pia kilimo kiweze kuwa vizuri. Hapa ameeleza kuwa ni vema sasa kuanza kujenga barabara za mitaa ili kurejesha sura na kipaumbele ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hivi akiwa ameweza kutaja sehemu ya pili ni barabara za vijiji za kilimo, na huku akitaja kuwa zaidi ya mashine 5,000 za kukarabati, kujenga upya mabarabara na pia kusaidia wakulima wadogo wadogo pia nao waweze kunufaika. Tayari ziko njiani kuwasili katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. FARDC warejesha udhibiti wa barabara ya kimikakati ya Pongi Tepe baada tu ya kuwashinda waasi wa RDF. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetangaza kuwa limepata ushindi dhidi ya waasi wa RDF kwa kurejesha udhibiti wa barabara muhimu ya Pengo Tepe iliyoko katika wilaya ya Mambasa mkoani Ituri. Operesheni hiyo iliongozwa na Kanali Isa Abdul Karim na inaelezwa kuwa ni moja kati ya mchakato ambapo pia wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kujikita ili kuhakikisha kuwa wamevunja ngome za waasi wa M23, huku wafanyabiashara pamoja na wachuuzi wakiomba kulindia usalama wao kwa sababu haya madhara ya vita kila leo inaendelea kuathiri maisha ya raia wa maeneo hayo.
Na tuzungumzie kuhusu habari za kujiuzulu katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Seneta Sona Kamitatu ajiuzulu kutoka chama cha Ensemble pour la République chake Moise Katumbi. Ametangaza kujiuzulu kutoka chama cha Ensemble pour la République tia barua aliyomwandikia rais wa chama hicho Moise Katumbi. Barua hiyo ambayo iliyowasili tariki 29 Julai mwaka 2026. Katika barua hiyo amesema kuwa amefikia uamuzi huo baada tu ya kutafakari kwa muda mrefu, akieleza kwamba mazingira ya sasa ndani ya chama hayamruhusu tena kutetea madai iliyofanya ajiunge na chama hicho. Amesema, ninaona ni bora nijiondoe bila kinyonge kuliko kubaki bila amani na msimamo. Pamoja na uamuzi huo, Sonasi Kamitatu amemshukuru Moise Katumbi kwa imani na msaada aliyompa katika kipindi chochote alichokuwa mwanachama wa chama hicho kwa muda mrefu. Aidha, amesema ataendelea na shughuli zake za kisiasa katika mfumo mwingine, huku akisisitiza kuwa ataendelea kutetea uhuru wa wananchi, demokrasia pamoja na kuhimiza ushirikiano wa vijana na wanawake katika maisha ya kisiasa ya wanaume. Na moja kwa moja turejee hapa mjini Uvira tuzungumzie kabisa kuhusu ghasia ambayo iliyopitikana hiyo jana wakati ya kushimikwa kwa mwami wa Bavira, sherehe ambazo zilizofanyika kwenye ukumbi wa MKC huku zikiwa zimesambaratishwa na yule ambaye anayejiita jenerali wa Wazalendo Rene Itongwe. Alipata nafasi ya kutishia waliokuwa wakishiriki kwenye shughuli hizo, ambapo alitaji kupiga risasi na baadaye kikao hicho kikawa kimevunjwa kwa muda mchache. Viongozi wa serikali waliweza kuingilia kati na kuangalia namna gani ya kurejesha amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kati ya viongozi walioshiriki kwenye kongamano hilo walitajwa kushangazwa na mtoto huyo wa Uvira ambaye ameegamia upande mmoja kutaka kuyumbisha usalama wakati wa kushimikwa kwa mwami wa Bavira. Na ni hapa ndipo tunafika mwisho wa taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa ambayo imesoma kwenu naye Janvier Emmanuel Kaluhya. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usikose kujiabone kwenye channel yetu, kulaki pia kushare kwa wengine tunapotoa habari zetu kila leo, wao wa kwanza kuweza kuzipata. Vituo vyetu vinapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikutakia asubuhi njema na mchana mwema kwako usiokuwa na bughudha. Kwaheri.